Imekuwa ni Alhamisi ya baraka sana mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, na hivi ndivyo ambavyo mtumishi ametamatisha mwendelezo wa kongamano kubwa la Komboa Misukule hapa katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Kumbuka siku ya Jumamosi ni siku nyingine na mtumishi wa Mungu atakuwepo hapa kwa ajili ya kuendelea na operation ya Komboa Misukule. Tuende tukazungumze na watu wa Mungu namna ambavyo leo wamebarikiwa na ibada kubwa ya kongamano Operation Komboa Misukule. Mimi ni Imani Michael, nyuma kamera ni MC Tony.
Tena.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Juliet kutoka Usa River.
Umebarikiwa.
Sana.
Jambo gani la kiutukufu umeliona hii leo?
Kweli mimi hapa wifi yangu alikuwa mgonjwa, lakini kuanzia tulivyoanza kuja ile Jumanne mpaka leo Mungu amefanya makubwa, maana alikuwa hawezi kufanya chochote, alikuwa hawezi kula, ila kwa kweli sasa hivi anakula, kazi anafanya
Ndio. Kabisa kabisa, amepona.
kabisa, amepona.
Umejiandaje kuelekea Jumamosi?
Jumamosi naamini baba, kwa upande wangu mimi baba yangu aliyepotea, naamini itakuwa ushuhuda Jumamosi kabisa.
Kabisa kabisa. Wakaribishe watu watatu wasikose Jumamosi.
Namkaribisha mama yangu akiwa pale Usa River Meru, namkaribisha kaka yangu Julius, na namkaribisha na mdogo wangu akiwa Kisongo, namwambia karibu.
Naitwa Margaret kutoka Sakina.
Kutoka mjini Arusha. Sakina, hebu tuambie jambo gani la kiutukufu umeliona leo kwenye ibada ya leo?
Nimeona wagonjwa wakiponywa na mimi nimeponywa pia.
Ndio. Umejipangaje Jumamosi kwenye sehemu ya pili ya Operation Komboa Misukule?
Nitahudhuria.
Ndio. Utakuja na nani kutoka Sakina?
Nitakuja na ndugu zangu.
Ibada ilikuwa nzuri sana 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 sana.
Jambo gani la kiutukufu umeliona siku ya leo kwenye kongamano hili?
Mimi nimefunguliwa macho yangu yameona.
Hebu tuambie ibada ya leo ama jambo gani la kiutukufu ulioiona kwenye kongamano hili?
Ibada ya leo tumebarikiwa na huduma hii ya kwetu, tumebarikiwa sana, imebarikiwa.
Umejiandaje Jumamosi kwenye sehemu ya pili ya kongamano hili la Operation Komboa Misukule?
Nimejipanga kuja na familia, nitawahi mapema sana.
Wakaribishe watu watatu ambao unatamani waje Jumamosi katika ukumbi huu.
Namkaribisha Mama Nora kutoka Makumira, namkaribisha Irene kutoka Usa River pamoja na Julian.
Yeye nimebarikiwa sana.
Umejiandaje kuelekea Jumamosi?
Jumamosi takuwepo, narudi kazini. Mimi niligongwa kule Nairobi. Kuanzia siku hiyo nahudhuria hapa na hutubia hapa Mount Meru.
Ndio. Umetoka Nairobi?
Niligongwa kule Nairobi, nilipata ajali ya pikipiki.
Ndio.
Mimi ni askari TANAPA.
Lakini sasa hivi unaendeleaje?
Naendelea vizuri kweli, na kesho naingia kazini.
Unaingia kazini sasa.
Kesho.
Asante, ubarikiwe.